Hello, karibu na hamjambo wapenzi watazamaji wa KTV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Mtangazaji wako ni Tea Amida Kabange ambaye siku ya leo nakujia na kipindi kipendacho, kipindi kiitwacho Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mtazamaji ya kujua ni wangapi ambao wako nyuma yetu, matatizo mangapi ambao wanayapitia. Mpenzi mtazamaji, kipindi changu cha leo niko katika hospitali kuu kama unavyoona, hospitali ya Kazera ndo ambapo tulipo, na kama unavyoona bado ndo ingali naanza anza gisi unavyoiona. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tunakuja kukutana na baadhi ya wagonjwa ambao wako hapa ili tujue ni matatizo mangapi ambao yanasumbua watu na ni kipi ambacho kinaweza kafanya mtu akawa anaishi hospitali muda mrefu na pasipo mafanikio yoyote ya kujua ni nani ambaye anaweza kuwa mwokozi wake haiza msaada wake. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende kwanza kiupande ya wazazi, ndo ambapo mimi leo nimeamua kwenda. Twende wote mpenzi mtazamaji, ili ujue ni kipi ambacho kimetu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji, nilikwambia tuingie ndani ili tujue ni kipi ambacho tunakuja kufanya hapa, na kama unavyoona nimekutana na mama huyu katika hiyo hospitali. Atakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na matatizo ambayo imemfanya mpaka saizi akiwa yuko hospitali. Hauja.
Jambo.
Tuambie unaitwa nani?
Bora.
Bora tukikuona hapo kwa hospitali unaumwa,
Mie siumia, lakini niko mzazi.
uko mzazi. Utuambie kwanza kujifungua kwako, ulijifungua?
Mie nilijifungua kwa kisu, nilizala kwa operation.
Na unaweza kutuambia una siku ngapi sasa huko?
Mie nina juma 2.
Juma 2.
Ndio.
Kwa nini ufanye hapa juma 2 na umeshakuwa afya yako imeshakuwa vizuri?
Anafanya juma 2 juu ya kukosa franka kunitosha hospitali.
Panga ya kutosha hospitali.
Ndio.
Vipi kuhusu familia nyumbani, haujawaambia wanazungumza nini kuhusiana na hili?
Familia walikosa franka kunitosha hospitali.
Labda nikuulize swali, una mume?
Ndio.
Naye anazungumzia nini kuhusiana na hili?
Ye mume wangu hana kazi na hana franka, ndio maana alikosa wakati ya kunitosha hospitali.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, unamsikia kidogo kile anachokizungumza. Nikwambie tu hapa tuko hospitali, katika hospitali kubwa ya Kazera ndo ambapo tuko. Na kama unavyoona mama huyu ni mzazi, bado wa wiki 2 alizaa kwa upasuaji, ina maana wamepasua. Na anakwambia kuwa anashindwa kutoka hospitali kwa sababu ya kukosa pesa. Mimi sijui ni pesa gani ambayo imemfanya ashindwe kutoka hospitali. Labda kwanza tumuulize atuambie kwanza walikukatia ni fakturi ngapi?
Dolari 150.
Mfano yani sasa $50.
Ndio.
Na katika hizo pesa zote ambazo wamekukatia, watuambie kwanza una kitumaini ya kusema kuwa unaweza kutoka?
Sina kitumaini ya kutoka juu sina kwenye ndazitosha na hakuna kazi tuko nayo ya kunisaidia kunitosha.
Kabla hujazaa ulikuwa unafanya kazi gani?
Mie anaikala tu kunyumba nakuwa natafuta tafuta tu kuchuruza malengalenga pale kunyumba, ndio kazi yenye tuko nayo tu.
Utuambie kwanza mazingira ya humo hospitali ambapo ulipo, watoto wanaishije kule nyumbani?
Batoto banaikala tu kunyumba vile wanasaidiwa na majirani, na mie hapa pia hospitali nasaidiwa na wenzetu wazazi, ndio vile tunaishi tu hivyo.
Yaani kula kwenyewe unakula kwenzi?
Ndio.
Na kuhusiana mafuta mtoto kujipaka, nguo za mtoto kuvaa, unazipata?
Mafuta mtoto hiyo hakuna na sabuni zote mtoto yuko hivyo hivyo, na ndio vile tunaikala tu hivyo.
Labda ungetuambia kuhusiana kwanza na nyumbani ambapo ulipotoka ni wapi?
Nyumbani ni hapa yulu tu Kiaya.
Asante mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umesikia kile ambacho anazungumza kuhusiana kwanza na familia yake nyumbani ambayo ameacha. Watoto ambao ameacha nyumbani, anakuambia kuwa wanaishi katika nyumba za watu wengine, nikimaanisha kuwa majirani. Wanakula kwa shida, pia hata Kuvaa niseme wanavaa kwa shida. Vile vile tena mtoto ambaye amejifungua hapa hospitali na mafuta ya kupaka hana, sabuni ya kuogea hana, hata na nguo za kuvaa zenyewe jamani, mimi nimeshuhudia, ndio maana ninasema hana. Nikuombe mpenzi mtazamaji wa KTV, kile ambacho uko nacho, kama inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni sabuni, inaweza kuwa ni mafuta ya mtoto kujipaka, jamani, tumsaidie huyu mama. Tumsaidie, tuangalie mtoto wake anaweza akakua kesho kesho yake mama atashindwa kushukuru, lakini mtoto atakushukuru. Enda labda hutokutana na huyu mama, lakini kesho kesho yake mwanao na mwanake wanaweza wakakutana. Hata kama hautomfahamu kuwa ndo yule ambaye ulimsaidia wakati angali mtoto, lakini Mungu wa mbinguni anajua kile ambacho anachokipanga kwa ajili ya familia zetu, pia na kwa ajili yako wewe mtazamaji ambaye unaendelea kututazama. Nikuombe baba yangu, mama yangu, dada yangu, pia mdogo wangu ambaye una uwezo zaidi, kama una chochote ambacho unaweza kusaidia katika hii familia, hasa kwa huyu mama ambaye tunamuona hapa hospitali, unaweza kumsaidia ili aendeleze siku pia na kulipa hospitali, atoke hapa afate wengine watoto ambao wako nyumbani kwake ambao wamewaacha. Kwanza tumsikie kwa mwisho ni kipi ambacho atakisema kwako. Mama, tuambie ni nini hasa ambao unaweza kaomba watazamaji ambao wanakutazama.
Mwenye ataweza nisaidia, ndeza penda nisaidie, nione kama ndeza toka hapa hospitali nikutane watoto nyumbani.
Hiyo ndio neno yake kwako mpenzi mtazamaji ambao unamtazama. Jamani, tumsaidie. Tumsaidie kwa moyo mwema. Tumsaidie hili kwa kujua mimi nafanya hiki, lakini malipo yangu naingojea kwa Mwenyezi Mungu, najifungulia njia ya pepo mimi mwenyewe. Yaani unapokuwa unamsaidia mtu, watu kama hawa katika hizi hali ambao tunawakuta ndani, jamani, unakuwa unajifungulia mlango wa kuingia peponi peke yako pasipo yoyote kukushurutisha aidha kukulazimisha. Kama kauli langu kila mara nawaambiaga, mimi sina msaada wa kuwasaidia zaidi ya hiki ambacho nafanya kwao, ili kikufikia mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV ambao wananitazama. Kumbuka Hamida Kabange, kipindi Sauti ya Wanyonge, nyuma kamera niko na Boazi Salumu ndo amefanya siku ya leo. Naendelea kututazama, endelea kutazama vipindi vingine ambavyo utavikutana katika Kibenge TV. Mimi na wewe baadaye. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.